بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Darsa yetu ya leo takuwa katika babu mufsidati salah wa makruhatiha, baada ya kumaliza mlango unaozungumzia sijdatu sahw na sijdatu tilawa pamoja na sijdatu shukr. Tumeelezea zote hizo pamoja na adilla zake. Sasa leo tuko katika mufsidatu sala wa makruhatu, yani mambo ambayo yanaharibu sala, mambo ambayo yanafisidi, yanaifanya sala yako inafisidika, inaharibika. Kadhalika makruhatuha, yani machukivu au machukizo, kwa maana mambo ambayo yanachukiza kwenye sala ni makruhu kuyafanya katika sala, inachukiza. Haya ambayo ni mufsidat, ukiyafanya yanaharibu sala, sala inabatilika na kwa sala yako haipo. Na haya ambayo ni makruhat yanakuwa yanaitia dosari, sala yako inapatikana, lakini inakuwa ina dosari kwa sababu umefanya jambo ambalo linachukiza ndani ya sala, lakini sala inasihi. Anasema muallif rahimahullahu ta'ala, tabtulu salatu bitarki ruknin au shartin, sala inabatilika kwa kuacha nguzo au sharti. Na tulisoma huko nyuma kwamba nguzo za sala ni yale mambo ambayo sala ya mtu haitasihi endapo atakuwa ameacha. Tukasema ukiacha nguzo sawa sawa kwa kusahau au kwa kutojua au amdan, sala yako haitasihi mpaka utakapoileta hiyo nguzo, labda iwe umeiacha kwa sababu ya kisheria ambayo imekuruhusu kuacha nguzo hiyo. Na arkanu sala tulizitaja, tushazitaja hapo nyuma, kwa hivyo haina haja ya kuzirudia tena. Mfano wake kama vile kusimama kwa yule ambaye ana uwezo wa kusimama. Unaona hapa wanasema kwa mwenye uwezo wa kusimama, kwa maana ya kwamba yule ambaye hana uwezo wa kusimama kwa sababu ya dharura aliyoko nayo, na mgonjwa au ana tatizo linampelekea anashindwa kusimama, basi yeye ataruhusiwa kukaa na nguzo hii ya kusimama kwake inakuwa imeanguka. Naam, kusujudu, kurukuu, kusoma surat al-Fatiha, mambo takriban 14 tumeyasoma yanayohusiana na nguzo za sala. Au shartin, au sharti miongoni mwa masharti yale ya sala ambayo tumeyataja huko nyuma kwamba sala haitosihi, kama vile tahara, mtu akawa ameswali ameacha kujitaharisha, hakutawadha, au anaswali ikamtokea kubatilikwa na udhu akiwa ndani ya sala, sala inabatilika, au akawa amefanya hivyo makusudi, Sala yake inakuwa imebatilika kwa sababu anakuwa ni mutalaibun wa huwa athimun, tena anapata madhambi kwa sababu ya kuacha vitu hivi, au akaswali bila ya udhu, akakusudia swali bila ya udhu, swala hiyo haisihi na anapata dhambi. Kwa hivyo kama atakuwa ameacha kwa kusahau au ameacha kwa kutojua, swala yake pia inabatilika. Lakini akiacha kwa kutojua au kwa kusahau hatopata dhambi. Ambaye anapata dhambi yule ambaye ameacha kwa makusudi. Ama swala yake haitotimia mpaka alete nguzo au alete ile sharti ambalo ameliacha. Kwa hivyo tabtulu salatu bitarki ruknin au shartin, sala inabatilika kwa kuacha nguzo au kuacha sharti katika yale masharti ya sala. Wa huwa yaqdiru alayhi amdan, hali ya kuwa anaweza kuileta hiyo nguzo, anaweza kutimiza hilo sharti, alafu akawa ameacha amdan, kwa makusudi, kwa maana ameacha nguzo ambayo ana uwezo wa kuileta hiyo nguzo amdan, kwa makusudi, sala yake inakuwa batilika. Ameacha sharti la sala ambalo sharti hilo anaweza kulileta akaliacha amdan, sala yake inakuwa imebatilika. Ama akiacha kwa kutojua au kusahau, kama hivyo tulivyoeleza hapo, au saa nyingine inawezekana hilo sharti kwake likawa limedondoka kwa sababu ya kutoweza kulileta hilo sharti. Mfano, mtu ambaye anashindwa kuelekea kibla, kuelekea kibla ni sharti katika masharti ya sala. Sasa hapo alipo pengine labda ni mgonjwa mathalan, au yuko katika kichumba kidogo sana, amefungiwa hapo, hawezi kugeuka kuelekea kibla. Almuhimu kwamba yuko katika namna ambayo hawezi kuelekea kibla, lakini anawajibika kuswali, basi swala la kuelekea kibla kwake linakuwa limeanguka. Au mgonjwa yuko pahala anaumwa katika matibabu, anashindwa kuelekea kibla na hakuna wa kumwelekeza kibla ili aswali, basi ataswali kuelekea upande wowote alikoelekea na swala yake itaswihi. Kwa hivyo akiacha vitu hivi amdan, kwa makusudi, au sahwan, au akakusahau, au jahlan, au kwa ujinga, swala yake haitoswihi na itabatilika. Idha lam yati bihi, endapo hatoileta hiyo nguzo ambayo ameiacha au hatoleta hilo sharti ambalo ameliacha. Nadhani kwa maelezo ambayo tuliyoyatoa yanatosheleza. Kama mtu ameacha nguzo, na DARSA iliyopita tulielezea ni jinsi gani mtu anaidiriki nguzo ambayo ameisahau. Mathalan, amesahau kurukuu, amesoma surat al-Fatiha na sura nyingine, badala ya kurukuu moja kwa moja yeye akasujudu chini akaenda, alafu akarudi juu, akarudi akakaa, kisha akasujudu tena, alafu akarudi juu, akaja kukumbuka kwamba aliacha kurukuu. Akasema kwamba pale anarukuu pale pale, alafu anaendelea. Lakini kama atakuwa ameshaanza kusoma surat al-Fatiha, sasa hiyo ile rakaa ambayo imekosa rukuu anaifuta, haihesabu tena. Sasa inakuwa hii aliyoko ndio rakaa ya kwanza. Kwa hivyo hivi vitu ni vitu ambavyo vinatakiwa mwenye kusali avielewe na avijue, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaharibu swala ya mtu endapo ataswali alafu ikawa kuna vitu hivi hakuvileta kwenye swala yake. Wa bitarki wajibi, kadhalika swala inabatilika kwa kuacha wajibu amdan, kwa makusudi, kwa kuacha wajib min wajibati sala amdan, kuacha wajib katika yale mambo ambayo ni wajibatu sala kwa makusudi. Nimesema haya mambo ambayo ni wajibatu sala, wengine wanaita ni sunna baadhia. Endapo ameacha sunna hiyo Atakuwa swala kwa makusudi, swala yake itakuwa imebatilika, kama vile mtu ambaye ameacha kusema subhana rabbiyal a'la kwenye sijida kwa makusudi, ameacha kusema subhana rabbiyal azim kwenye rukuu, ameacha kwa makusudi, ameacha kusema sami Allahu liman hamida kwa makusudi, akasema hapa wacha mimi niseme Allahu akbar kwa sababu hii ni neno tukufu zaidi kuliko kusema sami Allahu liman hamida. Basi swala yake inafanyaje? Swala yake inakuwa imebatilika na haitoswihi swala yake kwa sababu amefanya jambo hilo makusudi. Ama kuacha wajibu kwa bahati mbaya, kwa kusahau, swala yake haitobatilika, isipokuwa tulieleza katika masala ya sijidatu sahau kwamba akileta sijidatu sahau basi inakuja inakaa inaziba ile sehemu ya wajibu ambao ameuacha. Wa bilkalami amdan, wa bilkalami amdan, na kwa kuzungumza kwenye swala kwa makusudi. Mtu akakusudia kuzungumza kwenye swala kwa makusudi, mazungumzo ambayo si kwa maslahi ya swala. Kuzungumza kwa makusudi, mazungumzo ambayo si kwa maslahi ya swala, swala yake inabatilika, swala yake inabatilika na haitosihi. Imekuja katika hadithi ya Zaid bin Arqam kwamba anasema kunna natakallamu fi sala, tulikuwa tukizungumza kwenye swala hapo mwanzo. Ya'muru ahaduna akhahu bihajatihi, mmoja wetu anamwamrisha ndugu yake haja yake. Sasa wako kwenye swala, anamwambia bwana, kutoka hapa basi ukanifanyie kazi fulani au ukanichukulie kitu fulani, au saa nyingine anamuuliza jambo, saa nyingine anamuuliza jambo, nao wako kwenye swala wanaswali, kwa sababu hawajakatazwa. Kwa hivyo walikuwa wanazungumza, kunna natakallamu fi sala ya'muru ahaduna akhahu bihajatihi, mmoja wetu anamwamrisha mwenzake haja yake, hatta nazalat, mpaka ilipoteremka qauluhu ta'ala, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwenye sala kwa ajili ya Allah mkiwa hali ya unyenyekevu. Fa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza. Wanuhina anil kalam, tukakatazwa kuzungumza. Ikawa sasa ni marufuku kuzungumza maneno yaliyo nje ya swala ndani ya swala. Pia kuna hadithi nyingine ambayo inaweka wazi zaidi hayo, ni hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam annahu salla ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa jahil, yeye alisali na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa hajui, ndio mgeni mgeni ameingia katika Uislamu, hajui kama kwenye swala haifai kuzungumza. Fa'atasa rajulun fi salah, mtu akaenda chafya kwenye swala. Faqala lahu Muawiya, akamwambia yarhamuka Allah. Maneno haya yarhamuka Allah ni maneno ambayo si hayako ndani ya sala. Faramahu nnasu biabsarihim, watu wakamtizama, maana wakamtupia macho yao. Huyu mbona anazungumza eh? Yani akamtupia macho kana kwamba yani wanamuonesha ishara kwamba kuzungumza kwenye swala haifai eh? Kwa hiyo wakamkodolea macho. Fatakallama, akazidi kuzungumza, waqala wa dhakla ummaya, kumkosa mama yake au kama vile kwa Kiswahili unaweza kusema mama yangu, ma lakum tandhuruna ilayya, mna nini mwantizama sana? Sasa akazidisha sasa maneno, faja'alu yadribuna afkhadhahum yusakkitunahu, wakawa watu wanapiga piga mapaja yao wakimnyamazisha, wewe nyamaza, karibu. Sasa kwa sababu wao sasa hawezi kumwambia usiongee, piga kuashiria kwamba Nyamaza, usizungumze, yusakitunahum. Alikuwa na vile fasakata, akanyamaza. Muawiya bin Hakam akanyamaza, akatulia. Fadaahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da as-salah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita baada ya swala. Shamaliza kusali, naye amezungumza kwenye swala tena maneno mengi tu, lakini hajui kama kuzungumza kwenye swala unaharibu swala, alikuwa hajui. Mtume akamwita akamwambia, inna salatana hadhihi la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hakika swala yetu hii haifai ndani yake chochote katika maneno ya watu. Akamwelimisha akamwambia, innama huwa tasbihu watakbiru wa qira'atu alquran, ndani ya swala ni tasbihi, ni qiraa na kusoma Qur'ani, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Na hakumwamrisha arudie, hakumwambia kwamba sasa kwa vile wewe umezungumza kwenye swala, swala yako imebatilika, simama pale urudie swali. Hakumwambia hivyo. Limadha? Li'annahu jahilun, lam ya'muruhu bil i'ada li'annahu jahilun, hakumwamrisha arudie ile swala kwa sababu alikuwa ajui kama kuzungumza kwenye swala inabatilisha swala. Hivyo ndio maana shekhe hapa akasema wa bil kalami amda, na kwa kuzungumza kwa makusudi, kwa maana an ilmin la sahwan au jahlan, hali ya kuwa anajua akazungumza kwa ujuzi, anafahamu kwamba kuzungumza kwenye swala inaharibu, kwa sababu kusema amdan maanake ni mtu ambaye anajua kabisa akafanya makusudi. Naam, ama mtu kama hajui akatokea amezungumza, basi swala yake haitabatilika. Ama alkalamu limaslahati sala, kuja hiyo, ama kuzungumza kwa ajili ya maslaha ya swala, fala yubtiluha, hiyo haitobatilisha swala. Swala hili hilo halito, yani mtu akazungumza kwa maslaha ya swala, swala haitobatilika. Na hili maulama wanatumia hadithi ya Dhulyadaini ambayo tulisoma pale nyuma kwamba Dhulyadaini alimsemesha Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali swala ya raka 4, akasali raka 2, alafu akamaliza akasimama akasogea pembeni. Baada ya watu wengine wakatoka na wengine wakathibiti pale pale, wamekaa tu, bado wanajiuliza nini kimetokea leo, swala imepunguzwa, tumepunguziwa au kitu gani kimetokea? Na Mtume sala sallam amesimama pahala pembeni kwenye kigogo namna hii, mmoja wapo akajitolea akamwambia, kwani swala imepunguzwa ewe Mtume wa Allah? Akamwambia, umesahau au swala imepunguzwa? Akasema sijasahau na wala swala haijapunguzwa. Akasema basi umesahau. Basi umefanyaje? Umesahau, umetuswalisha rakaa 2, swala hii ya rakaa 4. Mtume akawauliza wale waliokuwa wamebaki wamekaa pale kwenye swala, akawauliza ni kweli anayosema Dhulyadaini? Wakasema ndio hivyo. Mtume akarudi akawaswalisha tena rakaa 2, kama tulivyosoma kwenye sijida ya sahau ile ambayo inaletwa baada ya salamu, sijida ya sahau ile ambayo inaletwa baada ya salamu, akawaswalisha kisha akatoa salamu, kisha akasujudu tena, alafu akatoa tena salamu. Kwa hivyo kisa hiki wanakitumia maulama wanasema kwamba hii inaonyesha kwamba hawa walizungumza wakiwa kwenye swala. Mtume alipouliza wakasema haya ni kweli, na Dhulyadaini alizungumza akiwa kwenye swala akimwambia Mtume swalla salam kwamba swala, mbona umetuswalisha hivi? Ni maneno ambayo yako kwenye, ni maneno ambayo yamezungumzwa kwa maslaha ya swala. Lakini jumhuru ulama wao wanasema kwamba hapana, haitakiwi kuzungumza isipokuwa tasbih, kwamba wao maamuma watasema, watapiga tasbihi mpaka imamu wao azinduke, aelewe kwamba kuna nini amesahau, alafu arudi aje asali. Almuhimu kwamba jumhur ulama wao wanasema kwamba hapana, haifai wasizungumze isipokuwa walete tasbihi tu, Sababu Mtume alimwambia Muawiya kwenye swala huko, kwenye hii swala hakuruhusiwi maneno ya watu, chochote katika maneno ya watu hairuhusiwi. Kwa hivyo wakasema na shay'un imekuja hapa, shay'un ikiwa ni nakira, ina maana kwamba maneno yoyote yale sawasawa yawe ni kwa maslaha ya swala au si kwa maslaha, haitofaa kuzungumza. Jumhur ulama wakasema hivyo, lakini kauli ya pili wakasema inafaa kwa hadithi hii ya Dhul Yadaini endapo itakuwa kuna maslaha na kumtanabaisha imamu ili arudi atekeleze jambo ambalo ameliacha kwenye swala. Wakadhalika bilqahqaha, pia swala inabatilika kwa qahqaha, na qahqaha ni kicheko ambacho kina sauti ndani yake na sio kukohoa. Ni kicheko ambacho ndani yake kina sauti, mtu akacheka kicheko ha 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 ha, ambacho kinatoa sauti ya kucheka, hiyo ndio inaitwa qahqaha. Ikawa amekusudia kucheka namna hiyo, swala yake inakuwa imebatilika. Bali baadhi ya maulamaa kama vile Hanafia wao wamesema kwamba hiyo qahqaha inabatilisha udhu. Naam, lakini sahihi wallahu alam kwamba swala yake inabatilika na wala sio udhu. Wa bil haraka alkathira, kadhalika na harakati nyingi urfan, lakini hii ni kwa urfu, kwa desturi, yani ile ambayo desturi ya watu wanawatahesabu kwamba haya aliyofanya hapa ni harakati nyingi. Alharakatu alkathira urfan wa almutawalia, zenye kuendelea, lighairi daruratin, bila ya dharura. Harakati nyingi kwenye swala ambazo mtu anaswali lakini huku ana harakati mbali kwenye swala yake. Harakati hizo anazileta kwenye swala bila ya dharura. Mfano, ukimwona mtu anaswali huku anasawazisha kilemba chake, mara anaangalia saa, mara anazungusha pete kwenye kidole, mara anatanguliza mguu mmoja, mara anarudisha nyuma, mara anarekebisha joho lake kidogo, anarudisha rudisha hivi, mara amekuna kuna ndevu, mara amegeuka kidogo. Wewe ambaye unayemtizama utasema huyu hayuko kwenye swala, huyu hayuko kwenye swala, sababu anafanya mambo mengi sana kwenye swala. Mambo haya anayoyafanya kwenye swala ambayo ni anahesabika kwamba ni al-abathu al-kathir. Mambo haya maulama wamehesabu kwamba yanabatilisha swala yake kwa sababu anafanya jambo ambalo halitakiwi kwenye swala, limekatazwa kwenye swala, na ndani ya swala inatakiwa mtu awe na khushu, awe na khushu'i ndani ya swala yake. Yeye anaonyesha kwamba yeye mtu huyu hana khushu, na Allah Jalla waala amesema katika masala ya swala akasema, walladhina hum fi salatihim khashi'un, na wale ambayo kwenye swala zao wanakuwa wanyenyekevu. Sasa kuwa unatengeneza kofia, unajikuna sana, umewashwa pahala, waweza ukajikuna, kwa sababu saa nyingine ile kuwashwa inaweza ikapelekea ikakuondolea wewe khushui kwenye swala. Kwa hivyo unaweza ukajikuna pale ili patulie, lakini sasa sio wewe ndio unajikuna tu unajikuna tu kama vile umepatwa na ukurutu, basi wewe unajikuna swala yote unajikuna tu, au unachezea ndevu, unachezea ndevu tu, anachezea ndevu tu kule saa zote ndevu zake, basi hii inakuwa haina khushu, swala yake inakuwa haina khushu. Kwa hivyo baada ya kuja aya hii, lamma nazalat khasha'a sahaba, masahaba wakawa watulivu kwenye swala zao, wanadharu ila mawdhi'i sujudihim, wakawa wanatizama sehemu ile ya kusujudia, badala ya sasa kuanza tukua hawakuwa tena wanahangaika hangaika huku na kule, isipokuwa walikuwa watulivu, kwa sababu wamesifiwa kwamba watu ambao wanakuwa na khushu na utulivu kwenye sala hao ndio waumini wa waja wa Allah. Almuhimu kwamba Sheikh amehesabu hapa kwamba alharakatu alkathira urfan, harakati nyingi Kidesturi na kikawaida zinapelekea kubatilisha swala endapo harakati hizo mtu anazifanya bila dharura. Ama ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo, fala mani, hakuna tatizo. Imepokelewa baadhi ya masahaba walikuwa wanasafiri, mmoja na mnyama wake amefanya fujo, mnyama amefanya jeuri, mnyama wake amefanya jeuri, sharrada, na basi ikawa anaswali huku ameshika kamba ya yule mnyama. Mnyama ambaye amefanya jeuri katika ngamia, yule ambaye anakimbia tu bila sababu, anaanza kukimbia anakwenda, na mnaweza mkamkimbiza mkashindwa hata kumkamata. Hata ng'ombe, wale wafugaji wa ng'ombe wanajua kuna wakati ng'ombe mmoja linakuwa kama vile limepata kichaa, basi linaanza kukimbia tu, ile tunasema sharrada al-ba'ir au sharrada al-baqara, likaanza kukimbia. Sasa huyu akawa amemshika huku anaswali, anamvuta huku na anamvutia huku, anaendelea na swali. Walipomuuliza kwa nini umefanya hivi, akasema huyu nimemshika kwa sababu amefanya jeuri, ningemwachia basi na mimi basi swali, macho yangu yangekuwa sasa kumtizama anakimbia na tuweka zake kule, na swala yangu pia isingekuwepo. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa aliswali katika matendo ambayo yanaruhusiwa, kama vile aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam huko amembeba mtoto mjukuu wake, amembeba mtoto ambaye ni Umama bintu Abil As, amembeba huyu Umama bintu Abil As mtoto. Kadhalika alimfungulia mama Aisha mlango. Aisha amekuja kugonga mlango na Mtume anaswali, akawa amesogea akamfungulia mlango, na wakati anaswali na mtoto huyu alikuwa anambeba namna hii, anaswali naye, akirukuu anarukuu naye, akienda sijida anamweka chini, alafu anasujudu, akirudi akinyanyuka juu anambeba, ananyanyuka naye. Alikuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo harakati ambazo ndogo ndogo namna hii ambazo kuna haja imepelekea haja ya kuzifanya hizi harakati hizi hazibatilishi swala, lakini kwa sharti ziwe ni harakati hafifa. Kadhalika kuna harakati nyingine kama vile yametokea mdudu mbaya, kama vile yametokea nge, wewe unaswali akatokea nge anakuja ule upande ambao uko wewe unaswali, basi unaweza ukachukua kitu ukampiga, muda wa kuwa hautageuka sana kuacha kibla, au unaweza ukasogea pembeni ukamkwepa na ukaenda pembeni, lakini kumuua ni ndio aula, kwa sababu tumeambiwa vinyama viwili vyeusi vinauliwa sawa sawa kwenye swala au nje ya swala, ni nge na nyoka. Mbona anapita wewe uko unaswali, basi unaweza ukamuua. Kama kuna fimbo karibu yako, chukua fimbo mpige, umuue na uendelee kuswali. Almuhimu, hizo ni haraka ambazo zinakatazwa. Anasema muallif rahimahullahu ta'ala, li'annahu fil awwal taraka ma la tatimmu al-ibadatu illa bihi, kwa sababu yeye katika yale mambo ya kwanza yaliyotajwa katika jambo la kwanza ambalo ni tarku ar-rukn au shart, kuacha nguzo au sharti, kwa sababu yeye katika lile la mwanzo lililotajwa ameacha jambo ambalo haitimii ibada isipokuwa kwa jambo hilo, ambapo ni nini ameacha? Pale tuliposema kuacha nguzo au nini au sharti, kwamba swala haitosihi kwa kuacha vitu hivyo. Wabil akhirati, na yale ya mwisho, haya yaliyokuja ambayo ametaja mwisho baada ya yale ya kwanza, faala ma yunha anhu fi salati, faala ma yunha anhu fiha, amefanya jambo ambalo hukatazwa.
Jambo ambalo hukatazwa kufanywa ndani ya swala. Kwa hivyo kinachopelekea swala yake ibatilike kwa kuacha nguzo au sharti, kwa sababu ameacha jambo ambalo swala haitimii isipokuwa kwa jambo hilo. Ameacha jambo ambalo ibada haitotimia isipokuwa kwa jambo hilo. Ameacha nguzo au ameacha sharti. Na haya mambo mengine yaliyokuja baada ya nguzo na sharti ambayo ni kuacha wajib amdan au alkalam au alqahqaha walharaka alkathira urfan, ni kwamba amefanya jambo ambalo faala ma yunha anhu fiha, amefanya jambo ambalo hukatazwa kufanywa ndani ya swala. Kwa kufanya hivyo, basi swala yake inakuwa na inabatilika. Kadhalika haraka nyingine ambayo ni ya dharura mtu anaweza kuifanya, kama vile tumesema kufungua mlango, kadhalika kuzima simu ambayo inasumbua wakati unaswali. Simu inaanza kuita na wewe unaswali, na masimu mengine na makelele, na mtu hakuweka simu yake kimya kwa kelele, basi anaruhusiwa kuiminya pale ili isimsumbue yeye kwenye swala na isiwasumbue wengine ambao wanaoswali, hata kama itapelekea kuitoa simu hiyo na kuitizama na kuminyaminya sehemu mbili tatu, ili uweze kufikia sehemu ya kuizima au kufika sehemu ya kuipeleka ikae kimya. Naam.